تفرد بالعظمة والبقاء وكتب على الكائنات الفناء. أحمده سبحانه ربي وأشكره وأتوب إليه وأثني عليه وأستغفره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أراد ما العباد فاعلوه ولو وصمهم لما خالفوه ولو شاء يطيعوه جميعا لأطاعوه. والصلاة والسلام على رسول الأمي نبي سلم عليه الحجر ونبع الماء من بين أصبعيه، صلى الله وملائكته والصالحون من عباده، كما وحد ربه وعرف به ودعا إليه. اللهم وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه إلى يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Leo nadhani tutaanza matni katika kitabu Sharh Sunna lilimam al-Barbahari, karatasi kwa taba yangu 43. Qala al-muallif rahimahullah, wa'lam anna al-khuruj huna aywa au ahad min al-ulama. Waislamu anasema qawluhu, kauli yake ambayo ni kauli ya Sheikh Al-Alama Imam al-Barbahari, anasema au ahadu min al-ulama, qalahu ahadu min al-ulama al-mu'tabirin min al-a'immati alladhina yasiruna ala manhaji sahabati rasulillah li'annahum hum ruwatu ani sahaba. Anazungumza jamani, shikamaneni na kitabu huku ndivyo alivyoanza. Kisha jamani, kuna kauli za wanachuoni ambao wako sawa kiitikadi na wanatazamwa katika sheria, mutabarun, wanatazamwa katika sheria, wana nafasi. Sio kila mtu ana nafasi. Hapa kwetu kulluna tulab, sisi wote ni wanafunzi, bali tu tunazidiana, lakini kulluna tulab. Sasa kuna wasomi ambao walipita na maimamu. Tunapozungumza imamu katika dini ni kiongozi ambaye ana elimu ya kidini au kiongozi ambaye anaongoza katika mambo ya nchi na vinginevyo. Anasema mmoja katika wanachuoni katika maimamu ambao yasiruna ala manhaji sahabati rasulillah, wanapita katika njia ya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii njia ni ngumu Waislamu, ni njia nzito, sio kila mtu anaiweza kuipita. Kuna mtu anapita anasikia kama anaungua na hama. Kwa hiyo njia ya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Kwa sababu li'annahum ruwatu ani sahaba, kwa sababu hao maimamu walipokea kwa masahaba. Mathalan, masahaba ndio walipokea kwa Mtume, na baada ya masahaba kufa kuna watu walikuja wakapokea kwa masahaba. La shaka wana nafasi kubwa, sio tu nafasi kubwa, hata nyakati zao ni bora kuliko nyakati zetu. Khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Rawi hadithi anasema, sijui kama alisema mara tatu au mara mbili, yani watu bora wakasema na nyakati bora zote. Unaweza ukatafsiri watu bora au nyakati bora Ni watu ambao walikuja baada ya mtume ambao ni maswahaba, kisha baada ya maswahaba ambao ni tabi'in. Karne ni miaka 100. Kwa hiyo ukitazama sahaba wa mwisho, hakuna sahaba alifikishaga miaka 120 mpaka mwaka wa 120 walikufa. Wa mwisho wa mwisho Abu Tufail ibn Amr mwaka wa 111 aliondoka dunia. Ndio sahaba wa mwisho kuondoka dunia mautan. Kwa hiyo ndugu zangu, hawa waliokuja baada ya masahaba wana nafasi kubwa, na Mtume aliashiria, mnakumbuka katika Tarikh al-Kabir amepokea Imam al-Bukhari ya kwamba siku moja Umar ibn Abdul Aziz alipita, yuko na msafara wake, akaona nyoka amekufa pembezoni mwa njia, akasimamisha msafara, akaamrisha jeshi lichimbe. Wakachimba nafasi ndogo tu, akachukua kilemba chake ambacho kilikuwa ni cheupe, akachukua ile nyoka akaiweka kwenye kilemba. Thumma qama bidafnihi, akawa amefanya nini? Ameifukia. Nimetoa reference kwa sababu hapa kwetu mnajua hatujui mkweli na asiyokuwa mkweli. Kumbe kile ambacho kitatutofautisha tu tunatoa reference. Waislamu wakati yuko anafukia ule nyoka, akasikia sauti inatoka inasema, ya qarhu ushhidullah bi anni sami'tu rasulullah, ewe Qarhu, namshahidisha Mwenyezi Mungu ya kuwa mimi nilimsikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, satamutu fil ardi alfalah, utakufa katika Sahara, nafasi hakuna mtu, wayukafinuka rajulun salih, na atakuzika mcha Mungu katika umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakana Umar ibn Abdul Aziz, Umar ibn Abdul Aziz. Kwa hiyo hata hao walikuja baada ya maswahaba wana nafasi kubwa, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema, waman yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, yule ambaye atakuwa mkavu baada ya kuwa amebainikiwa na uongofu kisha akafata nyayo za wasiokuwa wacha Mungu, ndo wale wayatabi ghaira sabili mu'minin, ukafata nyayo za wale ambao sio wacha Mungu, yani wanakusudiwa wale maswahaba, matabi na wengine ambao walikuja baadaye. Mwenyezi Mungu anasema nuwalihi matawala, nitamwacha huko ambako anakokutaka na nitamfikisha katika moto wa Jahannam, saat maswira, na nafasi mbaya. Kwa ndugu zangu Waislamu, lazima tuheshimu wale watu ambao ndio walipokea hadithi, sio tu hadithi, waliotufikishia kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, kauluhu wa sahabatu hum ruwatu ani rasul sallallahu alaihi wasallam, masahaba ndio walipokea kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wao ndio waliweza kutufikishia kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa illa ma minna, na nyote mnafahamu hakuna katika sisi ahadun raa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, alimwonaga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini tunafanya alichofanya Mtume kupitia wao waliopokea kwake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qawluhu fa in asabta fihi atharan anhum fatamassak bihi, ukipata ay wajadtahu muwafiqan liqawlihim fatamassak bihi, ukipata kitu ambacho kinawafikiana na kauli zao basi kishike, basi kishike. Yani kile ambacho walifanya maswahaba na wewe ukapata ukafanya kitu ambacho kauli zao zitakisapoti hicho kitu au kitendo chao kitasapoti hilo jambo lako, basi shikamana na hilo, kwa sababu walikuwa ni watu wako makini sana. Uislamu, ibada nyingi au kumwabudu Mwenyezi Mungu sana sio malengo. Malengo ufanye ibada sambamba na jinsi alivyofanya Mtume, na sio kwa sababu yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. So vingi ambavyo wewe umejitolea hatujui vimetoka wapi, lakini fanya kama vitakuwa vingi, kama ni ibada nyingi, kama ni ndogo, lakini zende sambamba na jinsi alivyofanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sikia jana nilikuwa naambia watu Kuna mtu aliambiwa na Imam Malik, wewe unakwenda kufanya umra. Yaani huyo mtu ndo anamwambia Imam Malik, nakwenda kufanya umra, lakini nataka niirimie kwenye msikiti wa Mtume, Masjidun Nabawi, ndo penye taanzia pale. Akamwambia kwa nini? Akasema nataka nitoe sawabu. Mnajua msikiti wa Mtume ala khilafi alfuqaha wanasema hata ukisali sunna ni 1000. Na hivyo hivyo Masjidul Haram hivyo hivyo wanasema ukisali sunna ni laki. Sasa nasema mimi naanzia kule kule penye nitazileta nyingi. Unasikia jinsi anakwenda anaingiza vyake katika dini. Kawaida mtu akihirimia anahirimia nafasi panaitwa Dhul Hulaifa. Hapo ndipo anahirimia watu wa Madina. Ndio penye unavalia ihramu na unatia nia. Yeye akasema sendi huko, mimi naanzia kwa Mtume. Hapa nimesikika ula. Mfano ni mtu mwenye yuko hapa katika huyu msikiti, kisha kwenda Kinama. Dhul Hulaifa ni mfano iko Kinama, msikiti wa Mtume uko hapa. Sasa anasema mimi nataka nichukue ujira mkubwa, naenda naanzia hapa kwa Mtume, hapa kwake ndo nakwenda naanzia. Akamwambia sikiliza, nikwambie, unataka kuleta bid'a katika dini, na ukifanya ujue kuwa shetani atakuonesha kuwa umefanya bora zaidi ya Mtume. Ona watu ambao walikuwa ni wa ulama rabbaniyin, yani anajitahidi kumwambia ukifanya jua kuwa shetani atakuonesha kuwa umefanya zaidi ya Mtume. Na kweli shetani kwa anamuonesha ni ibada. Tazameni venye anawaza kumridhisha Allah, lakini shida alifanya hivyo Mtume? Alifanya hivyo Mtume? Hakufanya. Kumbe shida sio sisi kunini kulingania na kulingania kwetu, tufanye jinsi alivyofanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika hiyo hiyo athar, wakati huyo huyo Imam Malik, mwadhini alitoa adhana, fatanahnaha. Tanahnaha ni mtu kuanza kabla ya kutoa adhana anaanza kuoa. Akamsikia mara ya kwanza, la asiri tena akamwacha tena, magharibi tena akamwambia sikiliza, njoo huu mwadhini mtoe. Iko analeta vitu ambavyo Mtume hakuviacha. Mnasikia? Mtume hakuacha hayo. Sasa fikirieni, billahi alaikum, tizameni Waislamu. Tena mtoa adhana ambaye anataka kuwaita Waislamu, mtoeni, ni mubtadi, ana bid'a, takuja kutuletea maajabu. Itakuja hivyo, watoto wako wanamsikia. Unajua watoto wadogo wadogo sio kwa msikitini, ndio kwao. Kwani tuna haki ya kuwafukuza? Ndio kwao, hapa hapa ndio watachezea. Anakuja, anakuwa, akimaliza, wewe umeshakuwa umemaliza, umekufa, na yeye anaanza inakuwa minadini. Generation inakuja inajua kama kukohoa ni katika dini. Mnaona matatizo ya kuanzisha kitu. Waislamu, ndiyo haya ambayo yameanza katika nchi yetu. Hata ndoa zetu mnaziona ni kadi, tunakwenda kwa kadi, inaandikwa kadi. Sasa ufanye kosa uende bila kadi, ha? Na hii kadi ukitizama ni jua wamejikalifisha wenye hawawezi. Mnasikia vizuri? Sasa tukioana, juzi nimeoza mtu pale kwangu, watu watano. Piga simu kwa wakili wa kadhi, bwana vipi? Kuna watu wanataka kuoa? Bwana mimi sina muda, waoze watu wao watano. Akaondoka na mke wake. Sasa mkiakuza ndo mnaleta kingine, kitu kingine. Hakikuwa wakati wa Mtume. Hizo kadi ni za nini? Mtaulizwa na Mungu, kwa nini uliwekaga kadi? Au ni lazima mtu akioa akwambie? Ni lazima. Abdurrahman ibn Auf alioa, Mtume ajue. Mtume anatizama huyu jamaa, mbona anafanana kama baba harusi, baba harusi. Umeoa? Akamwambia ndio. Wala Mtume hakumkasirikisha. Sio lazima tuambiane.
Mmenielewa vizuri? Naoa na kuita kwenye walima, nikiita hata watu 10 hakuna shida. Nikiita watu 20 hakuna, sio lazima tuite watu 200. Alafu hakuna mtu wa kwanza kwa hilo jambo. Na wa mwisho yuko wapi sasa? Hakuna wa kwanza na wa mwisho. Madama ni ibada, lazima tuifate jinsi ilivyotendeka. Sasa tizama binadamu gisi wanajizidishia hoja. Kwenye ndoa wanaweka kati, kwenye misiba kwa nini wasiweki? Mmenielewa? Mnajua kwa nini? Ili Mungu siku ya mwisho awape hoja kwenye misiba. Kwani hakuna watu kwenye misiba hawaje kuzika? Nauliza. Si wana malengo mengine mawaraiyat. Wekeni na kwenyewe kati. Ndio maana kila siku ukienda kugonga ibada fulani, ingine inakuja inakuwa hoja zidi yako. Waislamu, qawluhu wala tujawizu li shay'in ay la tujawiz qawla salaf. Hapo vipi? Usithubutu kuzidi kwenye kauli ya masalaf waliotangulia, wale wazee, maswahaba, matabi, tabi, tabi. Usithubutu, kaa kimya, kaa kimya lirai fulani wa fulani, kwa sababu na rai ya fulani na fulani walifanya hivi. Eh bana, wewe ulitoa, mimi niliona wanafanya, mimi niliona wanafanya. Mimman jaa ba'dahum, kwa wale ambao walikuja baada yao. Watu ambao tukitizamana hapa Uislamu, utaharibu maisha yako, utaharibu ibada zako, kwa sababu fulani, mbona fulani imekuwaje, fulani ni kadha, fulani ni kadha. Kuna watu wanajikusuru maskini ya Mungu kwenye kilio, mtu anaisha kweli kweli, familia inabaki na madeni, eti asipati aibu kilioni. Unaopia nini? Nani kakwambia wapi? Hivyo hivyo kwenye ndoa, mtu amemaliza ndoa, mnabaki anakupigia simu za nini nini, eh bana, sijakuona wewe, uishaoa, hujanionaje tena? Alikuza mambo yakakuwa kweli kweli. Qawluhu la takhtar alayhi shay'an fatasquta fi an-nar, la takhtar ala ma jaa an salaf shay'an mimma jaa bihi almutaakhirin fasasqut fi an-nar. Usithubutu kufanya khiari na kuchagua kinyume cha yale ambayo masalafi hawakuja nao. Usifanye hivyo. Kwa yale ambayo walikuja ukachukua yale ambayo walikuja waliochelewa, ndio sisi. Mtu anachukua kauli ya hivi anaipeleka kule. Bwana wewe vipi? Kuna mtu anaitwa Ubaidullah ibn Ziyad, alikuwa gouverneur kule Iraki. Siku moja aliweka pisine kubwa nafasi, akawa ameweka maji, akawa anawaambia watu, jamani kogeni, hiyo ndio haud. Yani yunkiru alhauda, anakataa kuwa kuna haud. Haud ni kisima watu watakunywa maji siku ya kiyama pale. Ya anaona kama haviwezekana, kisima siku ya kiyama inawezekana, akasema ndio. Kama base moja hivi imechimbiwa, ya akawawekea, akasema kunyweni, hii ndio haud. Anas ibn Malik akamtazama akamwambia, wallah, Mungu atakufisha na atakufufua uione. La saka Allahu man ankarahu, Mungu asimpi uwezo mtu kunywa katika hicho kisima mtu aliyokataa kuwa kipo. Huyo ni Malik. Si tukiwaombea mnataka tuwaombea sisi? Mimi nawauliza, mnataka tuwaombea? Hakuna siku tutafanya kitu min indi anfusina. Kila kitu wasomi wetu ndio wanatuambia. Ndio maana wakati mnakumbuka nililani watu wengi na wenzetu ambao hawako hapa Burundi walisema unawala, kama nani alikwambia kama hawalaniki? Hawa wanalaana tu. Dalili kwambia chukua Fauzani. Sheikh Fauzani anawalani mubtadia, watu wenye kuleta bid'a wanalaana. Sasa kuna vitu vingine unavileta vile vile, hakikisha hatuna reference. Hakikisha una reference. Ulivitoa wapi?
Liannaka khalafta tariqa aljannati, kwa sababu ukifanya hivyo kuchukua mambo ya waliochelewa ukayaacha ya waliotangulia, utakuwa umekhalifu njia ya kwenda peponi. Wa tariqu aljannati huwa ma alayhi, ni njia ambayo wako emo watu gani? Alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada was-salihin, ni wale ambao walioneemeshwa katika manabii wasiddiqin. Siddiquna mnajua ni wana? As-siddiquna humul ulama'ul amilun, ni msomi mwenye kufanya kile ambacho anachosema. Usiwakatazi watu sigara ukapiga sigara, sawa? Usiwakatazi watu pombe ukanywa pombe, usiwakatazi watu ludo ukanywa ukacheza ludo. Ndio maana siddiqun humul ulama'ul amilun, wanachuoni wenye kufanya kile ambacho